Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpendwa mtazamaji, popote ulipo, popote ulipo wakati huu wa siku njema ambayo Bwana ameifanya. Chukua nafasi kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well hapa hapa Chomozani. Siku ya leo uko nami nabii wa Bwana Joshua BM. Nitaenda pamoja nawe katika kukufundisha neno la Mungu, lakini pia kuomba pamoja nawe na kutamkia siku yako ikawe salama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Popote ulipo mpendwa mtazamaji, ungana nasi kwenye kipindi hiki. Unaweza ukashare linki hii pia, ukashare na wengine, ukawakaribisha wakaweza kusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Popote ulipo basi unaweza tu ukaomba pamoja nami wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ndio ile siku ambayo Bwana umeikusudia kabla ya misingi ya ulimwengu. Bwana uliandaa na kuitengeneza ya kwamba siku kama hii ya leo itakuwepo, ili sisi watoto wako Bwana tuweze kusikia na kujifunza kutoka katika neno lako la uzima, ambalo neno lako ni uweza uletao wokovu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu tunaomba ukaseme nasi na ukatuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji, siku ya leo tuko pamoja hapa katika kujifunza neno la Mungu. Amen. So unaweza ukaenda pamoja nami katika kitabu cha Waebrania. Hapo ulipo unaweza ukawa na Biblia yako, soft copy, hard copy, zote tu unaweza ukaitumia wakati huu. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16. Kuna kitu cha tofauti pale. Roho wa Bwana anataka kucommunicate, anataka kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, glory to God. Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu. Tafsiri ya Kiingereza inasema, seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, aliyepita mbingu. Glory to God. Amezipita mbingu. Oh, hallelujah. Anasema ya kuwa Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Oh, glory to God. Biblia ya Kiingereza inasema that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our professions. Hallelujah. So ukisoma hili andiko unakuja kugundua ya kuwa yuko kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo aliyepita mbingu. Bwana asifiwe sana. Amezivuka mbingu, yuko zaidi ya mbingu, naye ni kuhani mkuu tunaye katika maisha yetu. Oh, hallelujah. Na kwa sababu tunaye huyu kuhani mkuu ambaye anaitwa Yesu Kristo, Biblia inasema na tuyashike sana maungamo yetu. Bwana asifiwe. Na tuyashike sana nini? Maungamo yetu. Maana yake imetupasa kila wakati kutembea katika hali ya unyenyekevu mbele za Mungu, hali ya toba mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaye kuhani mkuu ambaye yeye ametukomboa sisi kwa damu yake, ambaye yeye amefanyika msaada katika maisha yetu. Glory to God. Anaendelea kusema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Huyu kuhani ambaye tunamsoma mahali hapa, ambaye anaitwa Yesu Kristo, ana uwezo wa kuchukuliana na madhaifu tulionayo katika maisha yetu. Kuhani Yesu Kristo ana uwezo wa kuchukuliana na ile hali unayoipitia, ile hali ambayo inakusumbua, ile hali ambayo imekuwa kama mwiba kwenye maisha yako. Anasema hakuna Kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu. Glory to God. Ndiyo maana Yesu Kristo alikuja akafanyika mwili. Kwa nini? Ili aweze kujua hali ya mwili inakuwaje, ili aweze kuelewa mwili unahisi nini unapopitia maumivu, mwili unakuwaje unapoumizwa, mwili unakuwaje unapopita katika changamoto, mwili unakuwaje unapopita katika magonjwa, mwili unakuwaje unapopita katika kukataliwa, mwili unakuwaje unapopita katika kukuwa na madeni, mwili unakuwaje. Yesu akataka yote yale ayajue. Oh, glory to God. Ili awe na uwezo sasa wa kutuombea kama kuhani mkuu, wa kutupeleka mbele za Bwana. Ukisoma Agano la Kale unakuja kugundua ya kuwa makuhani ndio waliokuwa na uwezo wa kuwachukua watu na dhambi zao na kwenda kuwaombea rehema kwa Mungu. Oh, glory to God. Lakini wakati huu sio kuhani tena anayeweza kufanya hivyo. Wakati huu Kristo Yesu ndiye kuhani mkuu, na kwa sababu alikufa na kufufuka na pazia la hekalu likapasuka katikati, maana yake ni nini? Tukapata access, tukapata uhuru, tukapata neema ya kusogea sisi wenyewe mbele za Bwana, sisi wenyewe mbele za kuhani. Wakati huu hakuna tena haja ya kwenda kwa kuhani ili kutengeneza na Mungu wako. Wakati huu ni wewe kuamini na kuinuka na kwenda mbele za Bwana Yesu na kusema, kuhani mkuu, nimekuja mbele zako. Oh, glory to God. Kuna hili na hili linanitesa. Bwana nipe neema ya kusimama. Bwana nipe neema ya kushinda. Nataka nikwambie kitu kimoja, mpendwa mtazamaji. Huyu kuhani Yesu anao uwezo wa kuchukuliana na hali yoyote. Anayo ability ya kuchukuliana na hali yoyote unayoipitia. Unachotakiwa kufanya ni kujua ya kuwa yuko kuhani mkuu ambaye ana ability ya kukuchukua kutoka katika udhaifu wako, ya kukuchukua kutoka katika hali yako ya kushindwa, ya kukuchukua kutoka katika hali yako ya maonevu, ya kukutoa katika hali yako ya kukata tamaa na kukuimarisha. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ana uwezo wa kuchukuliana na hali yako asubuhi ya leo. Lakini anasema sasa, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Yesu alijaribiwa, huyu kuhani mkuu alipokuwa katika hali ya mwili alijaribiwa kama vile wewe unavyopitia majaribu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kwa sababu tu unapitia majaribu haimaanishi ya kuwa Mungu amekuacha. Glory to God. Kwa sababu unapitia hiyo hali ngumu haimaanishi Mungu yuko mbali na wewe. La hasha. Glory to God. Kwa sababu tu upo katika hali ya kupita mpito, nataka nikwambie mapito yote yanapita, ni kitu cha muda mfupi. Ndio maana kinaitwa mapito. Glory to God. Ndio maana inaitwa majaribu, ni ya muda. Alijaribiwa kwa kitambo, lakini katika yote alisimama imara. Asubuhi ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Yesu akupe kusimama imara. Yesu akupe kusimama imara, akupe kushinda dhambi, akupe kushinda majaribu, akupe kushinda mateso, akupe kushinda hofu, akupe kushinda maumivu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutabiria asubuhi ya leo, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Katika biashara yako wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Katika hiyo hali unayopitia wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hakuna kitakachoweza kukuzuia. Glory to God. Lakini kuna kitu unatakiwa uelewe, na kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni hiki. Unatakiwa kufanya hiki kitu. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Oh, glory to God. Mungu anakutaka ukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Glory to God. Mungu anakutaka ujue iko neema ya kushinda, iko neema ya kuvuka, iko neema ya kuimarika katika uchumi, iko neema ya kuimarika katika biashara, iko neema. Anataka ukikaribie kiti cha Mungu cha neema. Kwa nini? Anasema ili upate rehema. Kasotopa ya hadei. Neno rehema maana yake huruma za Mungu. Neno rehema maana yake msaada wa Mungu katika maisha yako, ili upate rehema kwa ajili ya biashara, ili upate rehema kwa ajili ya uchumi wako, upate rehema kwa ajili ya afya yako, upate rehema kwa ajili ya familia yako. Kikaribie kiti cha Mungu cha neema. Asubuhi ya leo jiandae na jitahidi kukikaribia kiti cha Mungu cha neema. Bado iko rehema katika kiti cha Mungu cha neema. Iko rehema ya kukuvusha, iko rehema ya kukuinua, iko rehema ya kukuponya, iko rehema ya kukushindia, iko rehema ya kukuinua tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, glory to God. Anasema sio kupata rehema tu, anasema na neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Oh, shadabagahata. Iko neema ya kukusaidia tunapokikaribia kiti cha Mungu cha neema, ambapo Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu ambaye anatuombea katika ile madhabahu ya Mungu, ambayo hiyo madhabahu ya Mungu, damu ya Yesu ndiyo ambayo inanena. Kasotopa yeke ya bahata. Anasema iko rehema inashuka, iko rehema inaachiliwa mara tu unapokikaribia kiti cha Mungu cha neema. Iko rehema kwa ajili ya maisha yako, iko rehema kwa ajili ya familia yako, iko rehema kwa ajili ya kazi yako. Haijalishi nani anakuonea ofisini, haijalishi nani anakuonea kwenye biashara, haijalishi nani kaloga biashara yako, haijalishi nani kaloga afya. Amenituma Elohima asubuhi ya leo niseme na wewe, iko rehema kwa ajili ya afya yako, iko rehema kwa ajili ya uchumi wako. Bwana anakuhurumia tena asubuhi ya leo. Bwana anahurumia maisha yako. Bwana anarehemu afya yako. Kikaribie kiti cha Mungu cha neema. Iko neema ya kukuvusha, iko neema ya kukusaidia. Ninatangaza hii neema ikusaidie katika jina Yesu. Neema ya kuhani Yesu, neema ya kuhani mkuu Yesu Kristo ikusaidie kukuvusha. Oh, katika jina Yesu, ikusaidie kukuinua, ikusaidie kukuponya, ikusaidie katika wakati wa uhitaji. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Kikaribie kiti cha Mungu cha neema, usiogope. Acha kuwa na hofu, acha kuwa na mashaka, acha kuwa na ile hali ya guiltness within you. Kataa ile hali ya mashtaka, hali ya kujihukumu. Kikaribie kiti cha Mungu wetu ambacho kinaitwa neema, upate rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua, Mungu atakuvusha, Mungu atakushika kwa mkono wake katika jina la Yesu. Nataka nikuombee mpendwa mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu ninatamka neema na rehema zako juu ya maisha ya watu wako. Ile neema na rehema iliyo katika kiti cha neema chako Mungu ikashuke juu ya afya zao, juu ya maisha yao, juu ya biashara zao, juu ya kazi zao, juu ya familia zao, katika mahusiano yao, katika ndoa zao, katika familia zao, kwa jina la Yesu Kristo. Msaada kutoka katika kiti cha Mungu cha neema ukashuke na kuajilia kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninatabiri maisha yako hayatabaki tena kama jinsi yalivyokuwa. Ninaiamuru roho ya hofu na mashaka iachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka neema na rehema ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Nabii wa Mungu Joshua BM. Na Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki.
ili kutangaza habari njema na mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa kupitia namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Tarudia 0678 422 984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawasiliana nami kwa kupitia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok kwa jina la Joshua BM. Ni follow Instagram, ni follow Facebook, ni follow, subscribe kwenye channel yangu ya YouTube Joshua BM, na pia unaweza ukanifollow katika TikTok. Bwana atakubariki. Kote ninapatikana na ni Yesu ambaye ninamleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Siku yako ibarikiwe na uwe na amani katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.